Kama kujenga utajiri ni moja ya malengo yako, basi unapaswa kunisikiliza kwa makini, kwani katika siku ya leo ninaenda kushare na wewe siri kubwa tano za kujenga utajiri kwenye maisha yako, au kanuni kubwa tano wanazozitumia watu kupata utajiri kwenye maisha yao. Ikiwa utajua kile kilichowafanya matajiri kuwa matajiri, ukikijua na ukikiishi, hakuna kitakachokuzuia wewe kupata utajiri kwenye maisha yako. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator, na ni mwandishi wa vitabu vinne ikiwemo Kanuni 20 za Fedha, Akili ya Fedha, Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, pamoja na kitabu cha Nguvu ya Kujua. Karibu sana bwana. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Karibu sana. Kanuni ya kwanza ya kujenga utajiri kwenye maisha yako ni kanuni ya kuamini. Lazima uamini kuwa umeumbwa kuwa tajiri ili uweze kupata utajiri kwenye maisha yako. Moja ya kanuni ya mafanikio inaitwa kanuni ya imani. Inasema fedha na utajiri huwafuata watu wanaoamini kuwa fedha zipo kwa ajili yao. Kwa lugha nyingine, fedha na utajiri huwakimbia watu ambao hawaamini kuwa fedha na utajiri vipo kwa ajili yao. Kwa kama unataka kufanikiwa kifedha, unataka kujenga utajiri kwenye maisha yako, ni lazima uamini kwamba utajiri umeumbwa kwa ajili yako na unaweza na unastahili kufanikiwa kwenye maisha yako. Lazima uamini katika imani hiyo. Na unapoamini katika mafanikio, unakuwa upo nusu ya safari ya mafanikio. Nusu nyingine itabebwa na mikakati yako, nidhamu ya fedha, watu unaoambatana nao na vitu kama hivyo hapo. Kwa unapoamini katika kujenga utajiri, unakuwa uko nusu ya safari ya kujenga utajiri. Kwa kanuni ya kwanza wanaoitumia watu wote unaowaona wewe ni matajiri, siku zote huwa wanaamini katika uwezo wao, wanaamini katika ndoto yao, wanaamini katika wazo lao la biashara, wanaamini katika kampuni yao, wanaamini katika wafanyakazi wao. Kwa je, wewe una imani? Kama hauna imani huwezi kufanikiwa. Kama hauna imani huwezi kujenga utajiri kwenye maisha yako. Lazima uamini katika ndoto ulionayo. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima uamini katika wazo bora la biashara ulilonalo. Lazima uamini katika wafanyakazi ulionao. Usipoamini wafanyakazi ulionao, utataka ufanye kila kitu mwenyewe. Hali itakuwa kupunguzia ufanisi katika baadhi ya mambo na utashindwa kufanikiwa kwa haraka. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu wa imani. Lazima uamini kwamba umeumbwa kufanikiwa, unaweza kufanikiwa na unastahili kufanikiwa, na mafanikio yako kwa ajili yako. Imani na mtazamo ulionao ni muhimu kuliko uwezo ulionao. Linapokuja swala la mafanikio, imani yako ni muhimu kuliko uwezo ulionao. Kuna watu wana uwezo mkubwa wa kufanikisha mambo makubwa, lakini kwa sababu ya mtazamo wao wameishia kufanya mambo ya kawaida kwenye hii dunia. Kwa hiyo ni siri ya kwanza ambao wanaitumia watu kujenga utajiri kwenye maisha yao, ni kuamini au wanaamini katika ndoto yao, wanaamini katika wazo lao. Tukija katika siri ya pili ya kujenga utajiri kwenye maisha ni kuambatana na watu sahihi kwenye maisha. Hauwezi ukajenga utajiri kwenye maisha yako ikiwa umeambatana na maskini. Yaani ukiambatana na maskini watano na wewe lazima utakuwa maskini wa sita. Ukiambatana na wajinga watano na wewe utakuwa ni mjinga wa sita. Kwa moja ya siri kubwa ya kujenga utajiri kwenye maisha ni kuchunguza watu unaoambatana nao na kuambatana na watu sahihi, au kwa lugha nyingine kuambatana na matajiri. Usikubali kuambatana na maskini. Na maskini sio mtu asiye na pesa. Maskini ni mtu ambaye hana maono, hana imani, ndo maskini. Maskini sio tu mtu ambaye labda unafikiri labda, sio kila ambaye hana pesa ni maskini. Kuna matajiri wasio na pesa na kuna maskini wenye pesa nyingi. Lazima hivi vitu vielewe. Kwa hiyo kama unataka kujenga utajiri kwenye maisha yako, ambatana na watu sahihi kwenye maisha yako. Na watu sahihi wanaanzia kwenye mahusiano ulionayo kati yako wewe na marafiki. Una marafiki sahihi, au una marafiki wa kukatisha tamaa. Una marafiki ambao unakuta wao wanapenda bata tu, hawajui swala la kusave, kuweka akiba. Lakini pia kwenye mahusiano, una mahusiano sahihi? Huyo mchumba uliye naye ni mchumba sahihi, anakusogeza kwenye mafanikio au anakurudisha nyuma? Kwa sababu kuna wanawake ukiwa nao wanakumalizia tu hela. Kuna wanaume ukiwa nao wanakuletea tu stress, unashindwa kufocus na biashara yako. Kuna wanaume ukiwa nao kwenye mahusiano, yani badala ya kuwaza kuendeleza kampuni yako, biashara yako, utakuwa unawaza kuboresha mahusiano tu kila muda, kwa sababu ni wanaume ambao ni toxic au ni negative. Wanaweza kuwa wanakukosoa kwa kila jambo, wanakufanya ujisikie vibaya. Kwa hiyo kama unataka kujenga utajiri kwenye maisha, siri ya pili ni kuambatana na watu sahihi. Mtu mmoja ni wastani wa watu sita wanaomzunguka. Ukiambatana na maskini watano utakuwa ni maskini wa sita. Ukiambatana na wajinga watano utakuwa ni mjinga wa sita. Ukiambatana na watu ambao matajiri watano na wewe sio muda utakuwa tajiri wa sita, hata kama sio tajiri.
Kwa watu unaoambatana nao wataamua utakuja kufanikiwa kiasi gani kwenye maisha yako, kwa sababu watu wanaokuzunguka wataamua aina ya fursa utakazozipata. Kuna watu ukiambatana nao fursa utazisikia kwenye redio tu. Kuna watu ukiambatana nao fursa utakuwa unapata kila mara na watakushirikisha fursa kubwa. Kwa hiyo lazima uchague kwa umakini aina ya watu unaoambatana nao, kuanzia marafiki ulionao. Je, ni marafiki ambao wanakusogeza kwenye mafanikio au wanakurudisha nyuma? Mahusiano pia ulionao, mpenzi wako uliye naye, je, ni mtu sahihi anakusogeza kwenye mafanikio au anakurudisha nyuma? Si tumeelewana eh? Hiyo ni siri muhimu sana ya kufanikiwa kwenye maisha. Tunasema ambatana na watu sahihi, chagua watu sahihi wa kuambatana nao kama unataka kujenga utajiri, na tafuta matajiri, kwa sababu ukiambatana na matajiri watano na wewe utakuwa ni tajiri wa sita muda sio mrefu, kwa sababu watakushirikisha zile fursa za kitajiri. Tukija katika siri ya tatu ya kujenga utajiri ni chagua wafanyakazi sahihi. Kila unayemuona mtu amefanikiwa alikuwa na wafanyakazi sahihi katika biashara yake au katika kazi yake. Ukubwa wa ndoto ulionayo hautafanikisha mwenyewe. Unahitaji watu katika wakati na mazingira tofauti. Unahitaji wafanyakazi sahihi ili kujenga utajiri kwenye maisha yako, kwa sababu ukubwa wa ndoto ulionao hautaitekeleza peke yako. Unahitaji wafanyakazi sahihi. Na wafanyakazi sahihi unawapateje? Usichukue mfanyakazi, usiajiri mfanyakazi kiholela tu. Fanya kuwe kuna mchakato wa kufanyisha interview. Interview inakusaidia kupata wafanyakazi sahihi au usaili. Unawachuja watu. Usichukue tu mfanyakazi umepewa na ndugu yako, ni mtoto wa mjomba, unamwajiri tu, hana uwezo wa ufanisi. Itisha interview, wachuje watu. Unahitaji mhasibu mmoja, waje wahasibu zaidi ya 30, uwashindanishe, upate mhasibu mmoja bora. Unahitaji afisa masoko mmoja, waje maafisa masoko zaidi ya 50, uwachuje ili upate afisa masoko mmoja bora. Usiajiri kiholela holela. Interview ina gharama yake, itakutaka utumie pesa na uwe na wengine wa kukusaidia kuwauliza watu maswali, lakini usiogope hiyo gharama kama unataka kupata wafanyakazi wazuri. Mara nyingi huwa nawasaidia watu pia kupata wafanyakazi wazuri. Kwa kama na wewe unataka kupata wafanyakazi wazuri, tumia interview. Unahitaji wafanyakazi wawili kwenye mauzo. Itisha interview waje watu zaidi ya 60 ili upate wafanyakazi wawili bora. Sisi tumeelewana? Unahitaji wafanyakazi wawili kama mameneja, labda manager wa fedha, financial manager, au unahitaji manager wa masoko, marketing manager. Itisha interview waje mameneja wengi, uwachuje. Hii itakusaidia kupata wafanyakazi walio bora. Kinyume na hapo huwezi ukatoboa kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wana wazo bora la biashara, wana business idea nzuri sana, lakini pia sio tu wana business idea nzuri, hawa watu pia wana capital, lakini changamoto inayowakwamisha wao kukua ni kwamba hawana wafanyakazi sahihi. Kwa kama unataka ufanikiwe kwenye biashara, kwenye maisha yako, unahitaji wasaidizi sahihi kwenye kile unachokifanya. Unawapateje wafanyakazi sahihi? Nimekupa njia ya kwanza, tumia usaili, itisha interview. Kama huwezi kutumia interview au usaili, unaweza ukatumia, kuna recruitment agency, kuna taasisi ambazo zinakusaidia kupata wafanyakazi. Unaweza ukazitumia hizo taasisi zikusaidie kupata wafanyakazi bora, kwa sababu hizo taasisi zina database ya wafanyakazi tayari. Unawaambia tu bwana, nataka wahasibu wawili, wao wanakuchujia wewe, wanakupa wafanyakazi, ila unawalipa. Sisi tumeelewana eh? Kwa njia za kupata wafanyakazi wazuri ziko nyingi. Njia nyingine unaweza ukaiba kutoka kwenye kampuni nyingine. Yaani wewe unataka wafanyakazi wawili wa mauzo, unaenda kutafuta kampuni ambayo ina wafanyakazi wazuri wa mauzo, unawaambia bwana, mnalipwa shilingi ngapi kule? Wakikwambia bwana, huku tunalipwa 500,000 5,000, unawaambia mimi nitawapa 700,000, njoeni kwangu. Hiyo ni njia nyingine ya kupata wafanyakazi wazuri. Unaenda kuwachukua kutoka kwenye kampuni zingine ambazo zimeshindwa kuwajali zaidi maslahi yao. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So hiyo ni siri kubwa sana wanaoitumia watu matajiri kujenga utajiri, ni kuajiri wafanyakazi sahihi, kwa sababu ukubwa wa ndoto au malengo ulionayo hautatimiza mwenyewe. Unahitaji wafanyakazi sahihi katika wakati, muda na mazingira tofauti. Tukiendelea na siri ya nne ya kujenga utajiri kwenye maisha ni kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Moja ya kanuni kubwa sana ya mafanikio inasema kamwe usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Ukiangalia watu waliofanikiwa zaidi Tanzania hapa kama Mohamed Dewji au Bakhresa wana vyanzo vingi vya mapato. Mfano Bakhresa ana Azam TV, ana Azam Marine, yani Azam TV anayo ile tunazifahamu zile sports, ana TV za michezo, lakini pia ana Azam Marine, boti zile zinazoenda Zanzibar, lakini pia anauza vinywaji hivi vya Azam Cola, sio vya Azam nini, viko vingi vingi vinywaji vya Azam. Anauza hizi ice cream, anauza Azam pia ana vitu vingi, ana kingamuzi, anafanya biashara ya unga, ya vyakula, kwa ana biashara nyingi sana. Kwa hiyo matajiri wote wana sifa ya kuwa na zaidi ya chanzo kimoja cha mapato.
Huwezi ukafanikiwa ikiwa una chanzo kimoja cha mapato alafu una vyanzo zaidi ya 20 vya matumizi. Hauwezi ukafanikiwa. Kwa unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, uwe na vyanzo zaidi ya kimoja vya mapato. Unawezeje ukajenga chanzo zaidi ya kimoja cha mapato? Ukishajenga chanzo kimoja cha mapato, kinaenda vizuri, kina uwezo wa kujiendesha, anzisha chanzo kingine, anzisha chanzo kingine, anzisha chanzo kingine. Na vyanzo vya mapato unavyovianzisha au unavyoviongeza, viwe ni kwenye area ambazo una interest nazo. Una interest na mpira, anzisha vyanzo vya mapato vyenye vinavyohusiana na mipira. Una interest kwenye vyakula, anzisha vyanzo vya mapato kwenye masuala ya vyakula. Kwa unaongeza vyanzo vya mapato kwa kuzingatia ujuzi ulionao au vitu unavyovipenda au kwa kuzingatia uzoefu ulionao. Kitu ambacho una uzoefu nacho ndo unaongeza na chanzo kingine cha mapato. Kitu unachokipenda ndo unaongeza chanzo kingine cha mapato. Ukianzisha chanzo cha mapato ambacho una interest nacho au unakipenda, haitakuwa rahisi kukata tamaa. Kitu ambacho unakiweza au kiko kwenye area of competence yako au kipaji chako, unaanzisha chanzo kingine cha mapato. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo hii itakusaidia kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Lakini kama wewe una chanzo kimoja cha mapato kimeshafanikiwa, unaendelea kutegemea chanzo hicho hicho tu kimoja cha mapato, hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa kanuni za mafanikio zinasema kama usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Unahitaji kuwa na vyanzo vingi vya mapato katika eneo, area, sekta tofauti tofauti, kwa sababu kuna siku hiko chanzo cha mapato unachokitegemea hakitafanya vizuri kwenye maisha yako. Hakitafanya vizuri. Kwa hiyo unahitaji kuwa na chanzo zaidi ya kimoja cha mapato. Nikija katika siri ya tano na ya mwisho, pengine inaweza kuwa ndo siri muhimu zaidi, ni kufanya kazi sahihi kwa muda mrefu. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, lazima ufanye kazi sahihi kwa muda mrefu. Kama ni biashara, lazima ufanye biashara sahihi kwa muda mrefu. Watu wengi hawafanikiwi kwenye maisha kwa sababu ni watu ambao wana nomadic mentality. Leo wanafanya biashara hii, akiona imlipi anaacha, anaenda kufanya biashara hii, akiona imlipi anaacha, anaenda kufanya biashara hii, akiona imlipi anaacha. Anakuwa ni mtu ambaye anatangatanga, hana biashara maalum, hana kazi maalum ambayo amejenga jina. Kwa hiyo unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, ni lazima uwe na ufanye kazi sahihi kwa muda mrefu. Hiyo ni siri kubwa unayoitumia watu wengi kujenga utajiri. Kila unayemuona amefanikiwa, alijenga biashara moja ikafanikiwa, ndo akaanzisha biashara zingine. Hakuwa ni mtu ambaye anashika mawili. Unaambiwa ukishika mawili moja, mshika mawili moja umponyoka. Kwa hiyo ukiwa unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, jenga jina katika kitu kimoja kwanza. Kikishafanikiwa, kikiwa kinakuingizia pesa nzuri, ndo uje uanzishe chanzo kingine cha mapato. Usiwe ni mtu ambaye unaanzisha biashara ya matikiti, ukiona ikulipi unaenda kufanya biashara ya mitumba, ukiona ikulipi unaenda kutafuta ajira. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, huwezi ukatoboa kwenye maisha yako. Unataka kufanikiwa, chagua biashara sahihi ya kufanya. Na ukichagua biashara sahihi ya kufanya, ifanye kwa muda mrefu, miaka 7, miaka 10. Usikubali kukata tamaa mwaka wa pili, mwaka wa tatu wa kufanya biashara. Usikubali kukata tamaa mwaka wa pili, mwaka wa tatu wa kufanya kazi unayoifanya. Hautafanikiwa. Mafanikio yako kwenye miaka mingi. Na tunasema ili ufanikiwe unahitaji miaka 10 ya kufanya kitu kwa userious. Miaka 10. Sasa wewe mwaka wa pili tu umefanya biashara unakata tamaa. Mwaka wa 5 umefanya biashara unakata tamaa. Unakata tamaa mwaka wa 5, kumbe biashara Mungu amekuandikia mafanikio kwenye hiyo biashara mwaka wa 7. Wewe unakata tamaa mwaka wa 5. Kwa kama unataka kufanikiwa, fanya biashara sahihi kwa muda mrefu, fanya kazi sahihi kwa muda mrefu. Biashara sahihi ni ipi au kazi sahihi ni ipi? Kazi sahihi au biashara sahihi ni ile ambayo unafanya kitu ambacho unakipenda kwa dhati ya moyo wako, unaweza ukafanya hata bure. Hiyo ndo kazi sahihi. Unakipenda, unapenda kukisikiliza hicho kitu, unapenda kukiona, unapenda kukitazama. Hivyo ndo vitu unavyovipenda. Lakini biashara sahihi ni ile biashara ambayo unaiweza, ni kitu ambacho unakiweza. Sio tu unafanya fanya, una uwezo wa kukifanya vizuri kuliko watu wengi. Kama ni chakula, unaweza kupika chakula kizuri kuliko watu wengi. Kama ni biashara ya nguo, una uwezo wa kuchagua nguo nzuri, nguo za kupendeza kuliko watu wengi. Kwa hiyo chagua biashara sahihi ya kufanya ambayo inaendana na kwanza nimekwambia iendane na interest ulionayo, vitu unavyovipenda. Pili, iendane na vitu ambavyo unaviweza au talent yako au kipaji chako au genius wako. Na tatu, biashara sahihi ni biashara ambayo inaendana na skills au experience ulionao, ujuzi au uzoefu ulionao. Hii ni biashara sahihi ya kufanya au ni kazi sahihi ya kufanya. Ukifanya kazi kwa kuzingatia ujuzi ulionao au experience ulionao, uzoefu ulionao, utafanikiwa sana kwenye maisha yako. Asante kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Ikiwa unapenda kujifunza mambo mengi kuhusiana na fedha, biashara na mafanikio au kujenga utajiri, soma vitabu vyangu ikiwemo hiki hapa kinaitwa Akili ya Fedha, kinaelezea mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri wa kudumu. Hiki ni 25,000 tu. Kitabu changu kingine hiki kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unayopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Hiki ni 20,000. Kitabu changu kingine ni hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Hiki nacho ni 20,000.
Kitabu changu kingine ni hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kinaeleza mbinu za kupata wateja wengi, mbinu za kuongeza faida kwenye biashara, mbinu za kuongeza mauzo, mbinu za kuwa mbunifu na kujitofautisha kwenye biashara, huduma nzuri kwa wateja, customer care, mbinu za kupata wazo bora la biashara na vitu kama hivyo hapo, kupata mtaji wa kuanzisha biashara, vyote utajifunza humu. Nacho hiki ni shilingi 20,000. Kupata vitabu hivi unaweza kuwasiliana nami kwa kupiga namba za simu 07 44 12 66 40 au piga namba za simu za dukani unazoziona katika skrini hapo, unazoziona hapo. Lakini zaidi unaweza ukajifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na mafanikio kwa vitabu vilivyoko dukani. Kama unavyoona hapa nyuma, tuna vitabu vya Kiingereza na tuna vitabu vya Kiswahili vya waandishi wengine. Na zaidi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii mingine kama Instagram kwa jina la Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.